Ni Maonesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ni siku nyingine tena, karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya Maonesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Mwenyeji ni Wizara ya Kilimo na Ndalini Media, popote tunasema tunakufikia. Kuna nini leo hii ikiwa ni Agosti 3 mwaka 2022? Tutaanza kwa kujikita ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango, na kumbuka kauli mbiu ni ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa ajili ya mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tunajikita ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango kuona je, wanashirikije katika maonesho haya. Ambatana na mimi nikupeleke. Na hapa nakutana na mwenyeji wangu katika idara hii na hasa kuzungumzia mfumo wa malipo kwa njia ya kielektroniki, yani GePG. Basi afisa TEHAMA mkuu katika mfumo huo Stella Josephat Nguma atatupitisha kidogo kuhusiana na mfumo huo katika maonesho haya ya Nane Nane. Tungependa sana kufahamu mfumo huu unavyofanya kazi, hasa ukiwahusisha wakulima.
Mfumo wa GePG ni mfumo mkubwa sana kwa Tanzania. Ni mfumo wa kielektroniki ambao umetengenezwa na wataalamu kutoka Wizara ya Fedha na Mipango wakishirikiana na taasisi nyingine kama IGA, TAMISEMI na TRA na Benki Kuu. Hawa wataalamu waliweza kutengeneza huu mfumo ambao unamrahisishia Mtanzania, mkulima, mfanyakazi na mdau yoyote katika kulipia huduma za serikali. Ni kwamba huu mfumo umewezesha pesa ya serikali ilipwe kwa kutumia aidha simu ya mkononi au benki, kuhamisha kwa kutumia sim banking, au utaenda kwa wakala, au utaenda moja kwa moja kwenye dirisha la benki, au utatumia simu yako ya mkononi. Huu mfumo umeweza kumrahisishia mkulima popote alipo, ataweza kulipia huduma za serikali. Mkulima analipia nini? Mkulima atalipia mbolea, mkulima atahitaji kulipia kitalu, mkulima atahitaji kulipia mbegu, mkulima atahitaji kulipia tafiti mbalimbali labda ambazo zinatolewa na serikali katika kumwezesha mkulima aweze kulima kilimo cha kisasa. Lengo likiwa ni nini? Lengo likuwa kwamba tunataka kilimo sasa kiweze kuleta ufanisi katika kuleta ongezeko na pato la serikali. Ongezeko na pato la serikali, kama tunavyojua Tanzania 80% ni kilimo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweka mkakati mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba kilimo kinawezeshwa ili kiweze kuleta maendeleo katika pato la taifa. Huu mfumo wa GePG unasaidia serikali katika kupata haya makusanyo. Serikali inapotoa huduma yoyote ya serikali, ukiwa mkulima au Mtanzania yoyote au foreigners, unapohitaji huduma ya serikali lazima upewe control number. Kwa Kiswahili ni kumbukumbu namba. Hii control number ina mikakati mbalimbali kwamba mpaka control number itoke imepitia taasisi nyingi, imepitia katika mifumo ya kibenki, imepitia katika mifumo ya simu za mikononi na imeunganishwa na taasisi zote za serikali ambazo zina mifumo yao ya kuchakata bili na ambao hazina mifumo zinatumia mfumo ambao ni ready made unaitwa generic. Taasisi yote ya serikali hawezi kujitetea kwamba hatumii control number kwa sababu ya kusema labda kuna gharama katika utengenezaji wa hii mifumo ya kielektroniki. Tayari Wizara ya Fedha na Mipango imemwekea mfumo ambao ni ready made. Kinachofanyika tu ni kwamba awe na internet. Akishakuwa na internet ni kwamba atatumia e-service kwa ajili ya kutoa control number. Control number inatusaidia sisi kuondoa ile haso ya kuwa na pesa nyingi kushikilia kwenye makabati. Sasa hivi hatutumii pesa kutoa kwa staff yoyote au mtumishi yoyote wa serikali anapokupatia huduma. Sasa hivi serikali iko kwenye paperless. Ili uweze kwenda kwenye paperless, sasa ndio tunatumia hizi electronic way katika kuwezesha huduma ya serikali ifanikiwe. Na ni huu mfumo ni kwamba ni real time. Unapolipa hela yako hapo hapo utapata message. Nadhani wengi mtakuwa volunteer kwamba mnapata message zaidi ya tatu.
Message kama umelipia kwa simu itakwambia hela yako kiasi fulani imetolewa, imelipiwa kwenye taasisi fulani, aidha maji, aidha TANESCO au huduma ya afya, na itakwambia hiyo hela imeenda kwenye akaunti ya benki ya taasisi husika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatutegemei mtumishi yoyote wa serikali, hatutegemei Mtanzania yoyote kupata huduma ya serikali ukatoa keshi mkononi. Na huu mfumo hautumiki tu Tanzania bara, mpaka sasa hivi unatumika Zanzibar na wanatumia mfumo ule ule, ila unaitwa Zan Malipo. Kwa hiyo naomba tufurahi kwamba sio Tanzania bara tu, mpaka visiwani wanatumia huu mfumo wa control number katika kulipia huduma za serikali. Na lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata nafuu, anapata urahisi katika kulipia huduma yote ya serikali anayoitaka. Kama nilivyosema, iwe afya, iwe ardhi, iwe unalipia unakaa nyumba ya serikali, iwe unalipia kiwanja chako, popote ulipo, ukiwa nje ya nchi unalipia. Na huu mfumo umeunganishwa na application mbalimbali ambazo wewe ukiwa na smartphone yako unaweza ukadownload. Kama una Apple unaenda kwenye App Store, kama una Android unaenda kwenye Play Store, utadownload GePG Tanzania. Ukidownload GePG Tanzania utaona taasisi nyingi za serikali ambazo ziko pale. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kuhakiki control number uliyopewa, kuangalia kiasi kama kiko sahihi. Unaweza kuhakiki control number uliyopewa kama imelipiwa, au unaweza kuhakiki control number uliyopewa kama labda kuna shida yoyote wakati wa kulipia. Na tuna mfumo mwingine wa application unaitwa GE Payments e-pay.gpg.go.tz. Huu ni mfumo online. Tanzania yoyote akiwa nje ya nchi au mgeni yoyote anakuja Tanzania kwa taifa lolote anatumia ile kulipia control number kwa mambo ya visa, passport na any service unahitaji Tanzania. Mfumo huu uko online na mahali popote unapatikana. Asanteni sana, karibuni sana katika sikukuu ya Nane Nane ambayo inafanyika Mbeya, na GePG, Wizara ya Fedha na Mipango, kama mnavyofahamu, ndio inasimamia pesa za serikali. Tuko mbele hapa kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba hizi pesa zinakuwa controlled vipi na kuweza kuleta mafanikio katika kunyanyua pato la taifa.
Hakuna jambo muhimu linaloendelea kutengeneza uchumi wa Tanzania kama kutengeneza sera bora kwa ajili ya kuleta matokeo makubwa ya kiuchumi na maendeleo. Sasa ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango ipo idara ya uchambuzi wa sera, na kwa kuwa tu katika maonesho ya wakulima Nane Nane, tukitembelea idara zake tumefika katika idara ya hii ya idara ya uchambuzi wa sera, na Fronto Furaha yeye ni afisa usimamizi wa fedha kutoka ndani ya idara hii ya uchambuzi wa sera, na tunasema kilimo ni biashara.
Sisi kama idara ya uchambuzi wa sera ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango, katika maonyesho haya tupo hapa kwa ajili ya kuwapatia wananchi elimu na kuwafahamu masuala mbalimbali au fursa ambazo serikali imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kuendeleza kilimo. Tunatambua kwamba kilimo ndio sehemu au tunaweza kusema ndio uti wa mgongo kwa taifa letu. Ndio sehemu pekee ambayo nadhani taifa ili tuendelee ni lazima tuweke nguvu kubwa, na katika bajeti hii tunaoenda kuitekeleza ambayo tumeshaanza utekelezaji wake, serikali imeenda kufanya kipaumbele katika sekta ya kilimo pamoja na uvuvi na mifugo ambavyo vyote hivyo ni kilimo kwa ujumla. Na ukiangalia kwamba serikali imeongeza bajeti katika Wizara ya Kilimo ili kuendelea kuboresha. Sasa idara yetu sisi inadili na uchambuzi, inaangalia sera za uchumi jumla pamoja na sera za kibajeti. Sera za kibajeti hizi zinadili na masuala ya mapato. Lakini pia unavyosikia mapato tunajua na masuala mazima yale ya kodi na pamoja na masuala na mapato yasiyo ya kodi. Lakini ukiangalia kwenye uchumi jumla ndo tunasema kwamba serikali imeweka kipaumbele katika kilimo kwa kuongeza fedha katika sekta ile ili kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kilimo, kuja na skimu za umwagiliaji na vitu mbalimbali, kuweka maghala, lakini pia
Programu ya vijana.
ukiangalia kwamba tunakuja na mashamba darasa yale ambayo yanakuja kujengwa kwa ajili ya kusaidia vijana na nini, lakini pia tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuangalia. Lakini pia serikali haijaacha mbali, imetambua kwamba tuna changamoto sasa hivi ya upatikanaji wa mbolea, lakini serikali imetenga fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa mbolea, kwa sababu kilimo, ili uwe kufanya na kilimo bora, uweze ukalima tukitegemea vile vilimo ambavyo vilikuwa tunafanya wazazi wetu wanatumia mbolea za mifugo na nini zile kwa ajili ya kukuzia mimea na nini, ambapo kidogo unapata changamoto, unapata output ndogo na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali imeweka jitihada hizo kwa ajili ya kuleta ruzuku kwa, lakini pia bajeti imetengwa kwa ajili ya kusaidia kwenye kupata zile vifaa kwa ajili ya kilimo na nini na pamoja na hivyo. Lakini ukiangalia kwenye upande wa sera za kibajeti, serikali imeendelea katika sekta ambayo imepewa relief kubwa ya kukusanya kodi ni sekta ya kilimo. Ndio tunaweza tukasema kwamba hatukusanyi kwa hapo, lakini inasaidia kwenye uchumi kwa sababu inawezesha wananchi kwamba kuna mwananchi akipata fedha, akifanya ile biashara akapata fedha, lazima ataingiza kwenye kitu kingine ambacho serikali pia itakusanya. Kwa hiyo ni sekta unaweza kusema as kodi zile za direct zimepunguzwa ili kuikuza ile sekta, lakini ni sekta ambayo tunaamini ikikua serikali inapata zaidi, kwa sababu inakuwa na multiplier effect, tunapata kwenye sehemu nyingine, nyanja nyingine za kiuchumi zinakuwa zimeimarika.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.